Lakini pia kama una kipaji, usiache kipaji chako kikafa. Kifanyie kazi kipaji chako. Kuna sababu una iko kipaji. Yaani kama una kipaji unafahamu kwamba una kipaji, there is a reason unacho iko kipaji na sio mtu mwingine anacho. Mambo vipi? Karibu kwenye The Queen Gee Show. Imekuwa ni muda mrefu tangu mara ya mwisho tumeonana. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri na kushukuru sana kwa kujumuika pamoja na mimi wasaa huu hapa. Tafadhali usiondoke kwenye channel hii bila kusubscribe, na kama wewe ni mgeni mahali hapa, karibu karibu sana, jisikia upo nyumbani. Tumekuwa na msimu wa kusaka vipaji kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, hapa Queen Gee Network, na msimu huu wa kwanza wa mashindano haya ya Talent Champs yamefika mwisho, na hatimaye tunao washindi ambao wameamuliwa kwa kura. Kura zimepigwa na wadau wa Instagram na hatimaye tunao washindi. Na leo nimepata nafasi ya kuketi na washindi wawili. Tumeshindwa kuketi na mshindi mmoja kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, lakini nimefanikiwa kuketi na washindi wawili wa msimu huu wa kwanza wa shindano la Talent Champs. Ni furaha yangu kubwa sana na nichukua nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye The Queen Gee Show. Karibuni sana. Wataanza kujitambulisha na baada ya hapo tutakuwa tukipiga story mbili tatu. Tunaanza na ladies first. Tuambie majina yako, unafanya nini? Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Eliao, ni mwimbaji nyimbo za Injili na pia ni cover artist.
Kwa majina naitwa Kilombo Steven, ninafanya breaking dance.
Na hao ndio washindi wetu wa Talent Champs msimu huu wa kwanza. Mimi bado nina shauku ya kufahamu zaidi kuhusu vipaji vyao. Kama unanifahamu mimi, unaweza kuwa unajua kwamba mimi ni mdau mkubwa sana wa vipaji. Napenda vipaji, napenda haswa watu ambao wanatumia vipaji vyao. Ningeweza kumuuliza Margaret, umekuwa ukifanya muziki kwa muda gani?
Rasmi nilianza nikiwa mdogo sana. Nakumbuka 2008 nikiwa darasa la tatu ndo nilianza kuimba kwenye kwaya na mama nashikwa mkono, nataka uende hivi hivi hivi. Lakini ile sasa baadaye nikaacha kwa sababu nilikuwa mdogo, hamna mtu wa kusimamia vizuri. Lakini 2012 ndo hapo nilianza sasa kukita zaidi kwenye talent kwa sababu hapo nishaanza kukijua ninachokijua, ninachokipenda zaidi. Yes.
Kilombo.
Yes.
Ni muda gani umekuwa ukifanya breakdancing?
Almost na Rozan ni miaka 7. Yes, nilianza kwa sababu watu walikuwa wakiniona wanaona naweza kitu fulani kama kudance, lakini naona siwezi, lakini nilikuwa vipaji kuchora, nani, mpira. So after hapo marafiki zangu wengine wakaniinspire kufanya hicho kitu, ni TV tunaangalia, na download, hivyo hivyo hadi imekuwa ndani yangu, so I love it. Yes.
You love breakdancing.
Yes.
Wow, that's nice.
Yes.
Tueleze Margaret, changamoto ambazo unapitia wewe kama mtu ambaye una kipaji cha kuimba. Unaweza kusema safari yako na kipaji chako cha kuimba ni rahisi ama ina changamoto?
Kiukweli siwezi sema ni rahisi na pia siwezi sema kwamba ina changamoto sana, japokuwa changamoto zipo, lakini mimi sijai kuona changamoto kama ndio kikwazo cha kuninyima kufika sehemu ninapohitaji, bali nimeamua kuona changamoto kama ndo ngazi za kunipeleka hatua nyingine. Changamoto au ups and downs zipo kwa kila talent, hata kaka yetu atatuambia baadaye changamoto zake. Kwanza ni ule mwitikio wa jamii kutuchukulia kama sisi tunavyohitaji ni ngumu sana. Wengine labda wanakuchukulia kawaida au tayari mtu anakuwa na mtu wake ambaye ndo anamuona ndo anafaa.
Anafaa.
Kwa hiyo hata ukienda kwake kukukubali kwa urahisi inakuwa ni ngumu kidogo, lakini in short namshukuru Mungu sana kwa sababu jinsi unavyoona watu hawakuelewi na wewe inakupa changamoto jinsi gani uendelee kufanya kwa bidii ili uweze kufikia lengo lako.
Changamoto unazokumbana nazo
Changamoto ambayo nakutana nazo kwa ujumla ni sometimes watu hawaelewi kitu tunafanya. Kingine zaidi serikali bado hawajaelewa kitu tunachofanya, lakini sasa hivi hii breaking inatambulika dunia nzima, hata kwenye Olympic imeingizwa kwenye ni sport maalum. So changamoto inatokea sometimes private, sehemu fulani mbali, mazoezi, time, unajua tumia lazima ufanye.
Hivyo na hivyo, yani ziko nyingi. So yes.
Mmeanza kula matunda ya vipaji vyenu?
Kwa sasa hivi ndo naweza kusema ndo nimeanza. At least sio kama mwanzo hivi.
Kwa hiyo tayari umeanza kuona matunda.
Yeah.
Okay, Kilumbu.
Yeah, matunda yapo.
Kwa hiyo mnaweza kusema kuwa na kipaji kina faida ama haina faida?
Yeah.
Ina faida sana.
Faida ipo.
Kwa sababu mimi nachosema kwamba unaweza kama unaitwa Grace, kuna so many Graces in the world, lakini wewe kitu chako ndio kinaweza kutofautisha wewe na Grace, labda Mathayo, Grace Martin, whatever.
Yeah. Pata.
Wewe kitu ulicho nacho ndio kinaweza kutofautisha. Kwa hiyo talent kwanza ni kitu ambacho kinaweza kukutofautisha wewe na mtu mwingine.
Yeah, kweli kabisa.
Yes.
Kwa hiyo Kilumbu, unaniambia talent yako imekuwa ikikufaidishaje? Tuanzie hapo.
Talent yangu cha kwanza kabisa mimi nafanya, namtumikia Mungu kwa njia ya kudance. Cha kwanza kabisa namrudishia fungu la kumi la Mungu kwenye kufanya mambo ya dance. Kama waimbaji wanavyoimba, na mimi nahudumu hivyo hivyo kama kwenye kudance, umeona. So faida nyingine pia nimeanzisha biashara yangu ya kuuza ubuyu, kilombo bui. So hiyo imepush zaidi na zaidi. Na kuna vitu vingine nafanya zaidi, so yeah.
Okay. Tuongelee mashindano ya Talent Champs.
Yes.
Nini kiliwasukuma mkaingia kwenye mashindano ya Talent Champs? Tuanze na wewe.
Kiukweli at first niliambiwa na rafiki yangu Eric kwamba kuna mashindano ya Talent Champs, nadhani unaweza ukashiriki. Nikamwambia okay, nitashiriki, lakini sikuichukulia yani ile serious. Baadaye haja kuniambia hey, tushaanza vipi, mbona hujatuma kitu chako? Nikasema okay, nikaimba tu nikawa nimemtumia. So from there Mungu anasema Mungu sio Athumani. Akanyosha baraka zake, finally we are here.
Nini kilikusukuma Kilumbu?
Wewe ndio ulinisukuma, ulikuwa una post picha, unatukaribisha, so nikatamani na mimi niwemo na nikawemo.
Na ukashinda.
Umeona? Yeah.
Unajisikiaje kwa mshindi?
Nimejisikia furaha sana kuwa mshindi because yeah, always I'm a winner.
You're always a winner.
Yeah.
That's nice. Unajisikiaje kushinda Margaret?
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu nimeweza kuona mwanga napotaka kuelekea, nishaanza kuona mwanga na kuelekea panakuwa pazuri, kwa sababu hii ni hatua nzuri.
Yes, ni hatua nzuri.
Yes.
Na hao ndio washindi wa Talent Champs msimu huu wa kwanza. Shindano hili limeandaliwa na The Queen Gee Network. Na nimechukua nafasi hii kipekee kabisa kuzungumza na washiriki wengine ambao wameshiriki lakini hawakubahatika kuwa washindi. Nyinyi pia ni washindi, isipokuwa kura ndio zimeamua hawa wawe washindi zaidi. Kwa hivyo usikate tamaa kushiriki wakati mwingine. Usimdisappoint Mungu aliyeweka hiko kipaji ndani yako kwa kurudi kule kwake na hiko kipaji hujakifanyia chochote, akasema kwa nini nilimpa fulani kipaji. Kwa hivyo kama una kipaji kifanyie kazi na kitakulipa. Washindi hawa ni mashahidi ya kwamba vipaji vinalipa endapo utavifanyia kazi. Asante sana kwa kuchukua muda wako kutizama The Queen Gee Show. Mpaka wakati mwingine, bye bye.